Bwana Yesu asifiwe. Tupo nazungumza kuhusu malango. Tunaona jinsi ambavyo malango ni eneo ama ni sehemu ama ni dirisha. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni eneo ambako kitu kinaweza pita, vitu na watu kutoka upande mmoja kuja upande mwingine. Lakini pia mlango ni sehemu ambako watu wanasimama ili kufanya maamuzi ya yule aliyoko ndani. Maana kwenye lango panafanyika maamuzi ya kila kitu. Lakini pia tukaona mlango ni sehemu ya kuingia na kutoka. Kuna milango mingi ukiingia huwezi kutoka, na kuna milango mingine ukitoka huwezi kufanya nini? Kuingia. Wana wa Israeli wakati wanaongozwa na Joshua walipokuwa wanakabili Yeriko, lango la Yeriko na kuta vilikuwa vimefungwa, hakuna Muisraeli wa kuingia wala hakuna Muisraeli wa kutoka. Ilibidi sauti ya Mungu, nguvu ya Mungu itumike kwa kuwaingiza wana wa Israeli katika Yeriko, na ilitumika kwa kuwapa maelekezo nao kwa kufanyia kazi kile walichoambiwa. Nehemia 13 mstari wa 19. Tuomba tuwe haraka.
Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nehemia 13 mstari wa 19 inasema, ikawa malango ya Yerusalemu yalipoanza kuwa giza kabla ya Sabato, naliamuru milango ifungwe, nikaamuru isifunguliwe hata Sabato iishe.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na baadhi ya watumishi wangu nikawaweka juu ya malango, ili usiingizwe mzigo wowote siku ya Sabato.
Amen. Ayubu 38:17.
Je, umefunuliwa mlango wa mauti? Au umeona malango ya kuzimu?
Amen.
Amen.
Tunasoma ili tukianza tumeondoka kabisa. Tusomee Samueli wa kwanza 23 mstari wa 7.
Kisha Sauli aliambiwa ya kwamba Daudi amefika Keila.
Ndiyo. Ndiyo.
Sauli akasema, Mungu amemtia mkononi mwangu, kwa maana amefungwa ndani, kwa vile alivyoingia katika mji wenye malango na makomeo.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 8.
Anasemaje?
Basi Sauli akaita watu waende vitani ili waishukie Keila na kumhusuru Daudi na watu wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 9.
Anasemaje?
Naye Daudi alifahamu ya kuwa Sauli amemkusudia mabaya.
Ndiyo.
Akamwambia Abiathari kuhani, lete hapa hiyo naivera.
Ndiyo.
Mstari wa 10. Ndipo Daudi akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, mimi mtumwa wako nimesikia hakika ya kuwa Sauli anataka kuja huku Keila ili kuuharibu mji kwa ajili yangu.
Anasemaje Daudi? Ndiyo.
Mstari wa 11.
Anasema,
Je, watu wa Keila watanitoa nitiwe mkononi mwake?
Ndiyo.
Je, Sauli atashuka kama mtumwa wako alivyosikia? Ee Bwana Mungu wa Israeli, nakusihi umwambie mtumwa wako. Naye Bwana akajibu, atashuka. Mstari wa 12.
Anasemaje?
Ndipo Daudi akasema, je, watu wa Keila watanitia mimi na watu wangu mkononi mwa Sauli? Bwana akasema, watakutia. Amen. Mstari wa 13. Basi Daudi na watu wake ambao wapata kama 600 wakaondoka na kutoka Keila.
Amen. Shangilia Bwana. Maombolezo 1:4 inafuatana na Yeremia na Ezekieli, katikati ya Yeremia na Ezekieli.
Njia za Sayuni zaomboleza, kwa kuwa hakuna ajaye kwa sikukuu. Malango yake yote yamekuwa ukiwa.
Amen. Unajua vita vya malango ni vita ambavyo unaweza kuwa una karama ya kutisha sana, unaweza kuwa una kipaji kinachovutia sana, ukikutana na vita vya malango utafeli sana.
Unaweza kuwa we ni mtu mwenye mvuto, ukisimama mbele ya watu, watu wanapendezwa na wewe, watu wanakukubali, watu wanabarikiwa na wewe, lakini ukikutana na vita vya malango utakuja kumaliza, hakuna anayetaka kukuona. Maana vita vya malango ni vita ambavyo haviogopi upako. Ni vita ambavyo haviogopi nguvu ulizonazo.
Yes.
Ni vita ambavyo havijali wewe ni nani.
Yes.
Vita vya malango vitakuachia kama utapata ufunuo juu ya hivyo vita na kuvifanyia kazi.
Amen.
Unajua shetani anaweza kukuruhusu uabudu sana, anaweza kukuruhusu utoe sadaka sana.
Yes.
Anaweza kukuruhusu ukeshe sana, lakini akakamata malango.
Amen.
Malango yakikamatwa, unaweza kusimama hata mbele ya Mungu ukamwambia Mungu, kufa nitakufa ama vipi? Mungu akakwambia kufa utakufa, kwa sababu kwenye malango kuna maamuzi ya mauti yamepita.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaangalia katika Nehemia, Biblia inasemaje? Malango ya Yerusalemu wakati wa Sabato, giza lilipoanza kuingia, wakaamuru malango yafungwe. Kwa nini malango yafungwe? Ili watu wasije kunajisi Sabato. Maana kazi yoyote ilikuwa hairuhusiwi kufanyika siku ya Sabato katika Yerusalemu. Haleluya. Lakini ili kuprotect ile Sabato, giza lilipoanza ingia, maana ilikuwa ikifika ni jioni, Sabato inaanza tayari. Sasa ili kuprotect Sabato walifunga kwanza lango. Kwa nini wafunge lango? Ni ili kuzuia wao wasiweze kunajisi Sabato. Sabato ikinajisiwa itakuwa si safi mbele ya nani? Mungu anaweza karuhusu mabaya yoyote kuwapata. Maana ukisoma katika Waamuzi, Biblia inasema Israeli wakatenda yaliyo machafu, maovu mbele za Bwana, na Mungu akawatia katika mikono ya Wamidiani, na mkono wa Wamidiani ukawa na nguvu juu ya Israeli. Hata walipokuwa wakilima mashamba yao wakati wa kuvuna, Wamidiani walikuja wakaenda kujificha Waisraeli mapangoni, Wamidiani wakavuna na kuondoka. Inamaanisha nini? Ni kwamba katika Sabato uasi ungeingia, huenda Mungu angewatia katika mikono ya maadui.
Yes.
Na wakafunga mlango ili kuprotect watu wasije kuingiza vitu siku ya Sabato. Haikuishia hapo, wakaweka na walinzi juu ya malango ya kuingia mjini ili walinde mtu yeyote asije akajipenyeza na kuingia humo ndani, na Sabato ikawa si safi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Ayubu, je, wewe umeuona mlango wa mauti? Je, mlango wa kuzimu umefunuliwa? Bwana Yesu asifiwe. Ni mlango gani umefunguliwa kwako? Nilijaribu kuzungumza vizuri Ijumaa. Ayubu kwake aliona mlango wa mauti ulivyokuwa umefunguliwa, na kaona kabisa mlango wa kuzimu ukiwa wazi. Maana tunaposema mauti ni kitu kinachoondoa uzima, uhai, ama kuua kitu kilichokuwa kinaishi. Ina maana mauti ni nguvu inayoua kitu kinachoishi, inayoua kitu chenye uhai, inayoharibu vitu ambavyo vimesimama. Hiyo nguvu inaitwa mauti. Sasa kwa Ayubu maandiko anasema akaanza kuona mauti kwa watoto, kwa utajiri wake, Akaanza kuona mlango wa kuzimu, mlango wa uharibifu umefunguliwa kwa ajili yake. Sikia nikwambie kitu usichokijua, mtoto wa Mungu. Shetani anapotaka kukufungulia mlango wa mauti na mlango wa kuzimu, anapotaka kuufunua juu yako, anapambana kwanza na lango lako la mafanikio. Akishafunga lango la mafanikio, anafungua lango lake.
Yes.
Biblia inasema shetani mbele ya Mungu akamwambia, umetoka wapi? Nimetoka kuzunguka zunguka katika dunia. Umemuona Ayubu? Nimemuona. Umeona alivyo mkamilifu? Ni mkamilifu sababu umempa utajiri, umembariki watoto, umempa heshima. Ndio maana Ayubu ni mkamilifu kwako. Hiyo tu ndio inafanya awe mkamilifu. Jaribu kumnyang'anya uone kama hata kuasi, uone kama ataendelea na ukamilifu. Unaona, shetani alipambana kwanza kufunga yale malango ya Ayubu ya mafanikio.
Yeah.
Na ndipo Mungu anasema, aya, nimekupa vyote, lakini uhai, uzima, roho yake nimekunyima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona Ayubu hakuendelea kufanikiwa kivitu, hakuendelea kufanikiwa kiutajiri, watumwa hawakuendelea kuongezeka, hata watoto hawakuongezeka. Mlango kwanza wa mafanikio ukapigwa kwanza pause. Ni kwamba kufanikiwa kingamia, king'ombe, nini, kila kitu kikasimama. Sasa mlango sasa wa mauti ukaanza kufunguliwa. Mlango wa kuzimu ukawekwa sasa wazi. Ina maana kwa Ayubu hakuna kitu kilichoanza kuingia mpaka Ayubu anaanguka chini ya Bwana, anasema asante Mungu, nalitoka katika tumbo la mama nikiwa uchi na nitarudi. Kwa sababu gani? Alikuwa ameona vitu vimefanya nini? Vimeisha.
Yes.
Watumwa wamekwisha.
Yes.
Ngamia zimekwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunaona shetani hakuleta haya mapito kwake kabla hajafunga. Alipambana kwanza kufunga ule mlango wa mafanikio ya nani?
Ya Ayubu.
Akaanza sasa kufungua mlango wa mauti.
Yes.
Kuna watu tuko hapa nao, lakini mlango wa mauti umefunguliwa kwenye maisha yao. Na mlango wa mauti, sikia, tunaposema mauti, kuna mauti ya aina nyingi. Kuna mauti kama ya uzima, uhai, mtu anakufa kabisa, nafsi inatenganishwa na mwili wake.
Yeah.
Hiyo ni mauti ya kwanza. Kuna mauti kabisa ya kiroho. Unamwona mtu yupo kanisani lakini kiroho hayupo. Zamiri safi imekufa. Paulo anasema kuna wengine zamiri zao zimekufa na wengine zimechomwa kwa moto. Kama ulikuwa umekufa kiroho, Bwana akuamshe leo, maana ni mauti mbaya kuliko kila mauti inayoweza gusa maisha yako.
Amen.
Maana Biblia inasema tusiogope anayeua mwili, bali tumuogope anayeua roho.
Yeah.
Rabasata. Kwa hiyo kuna mauti pia nyingine, ni mauti ya fedha, mauti ya biashara, mauti ya ndoa, mauti ya uzao. Hujawahi kukutana na mtu kakuta akakwambia mimi biashara yangu imekufa? Hiyo si ni mauti?
Ndio.
Unakutana na mtu anakuambia kampuni imekufa. Unakutana na mtu anakuambia ndoa imekufa. My friend, yale mahusiano yameshakufa muda mrefu. Kwa hiyo ni nini?
Ni mauti.
Sasa Ayubu anasema, je, mlango wa mauti umefunguliwa kwako? Kwa sasa wewe unatakiwa kukaa hapa leo uanze kujiuliza, kuna mlango gani umefunguliwa kwenye maisha yako?
Yeah.
Alafu ukishaona kuna mlango fulani umefunguliwa, elewa kwamba ili ule mlango ufunguliwe kuna mlango mwingine ulifungwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ishara ya mtu aliye chini ya lango la mauti, utamkuta atashika fedha na kitu alichokuwa amepangia hizo fedha kufanya, hatazitumia kwenye hayo matumizi.
Yes.
Ni mtu tamkuta anaanzishaga jambo halitafikia mwisho.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ni mtu utamkuta kila anachokishika hakiendelei. Ayubu naye hakuendelea kiuzao, wafanyakazi hakuendelea, hata kiuchumi Ayubu akapigwa stop. Mlango wa uharibifu ukafunguka, kila kitu kikaanza kufa. Ninapokuwa naongea hapa, kama kuna mtu biashara imekufa, kama kuna mtu mahusiano yamekufa, kama kuna mtu ndoa imekufa, kama kuna mtu kiroho amekufa, kama kuna mtu afya imeguswa, leo natangaza uhuru wake.
Yes. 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 Amen.
Hayo malango ya mauti tutayafunga.
Amen.
Hayo malango ya kuzimu yatafungwa.
Amen.
Tutalifungua tena lango.
Amen.
Tutafungua tena lango.
Amen.
Nimekumbuka kilichomfanya Yeremia asiamini tena. Nisikilize hapo. Kilichopoteza imani ya Yeremia. Biblia inasema kabla mimba haijatungwa kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Kabla hujazaliwa nilikutakasa na nikakubariki. Sasa ukiingia katika kitabu hiki cha Yeremia, ukiingia hapo 33, Biblia inasema neno la Bwana likaja tena kwa Yeremia. Ni kwamba neno la Bwana lilikuwa limekuja wapi? Kwa Yeremia. Hakusikiliza. Maana Biblia inasema Yeremia alikuwa katika uwanda wa walinzi, amefungiwa ndani.
Yes.
Amen.
Amen.
Mubarikiwa amekuwa mfungwa.
Yes.
Aliyetakaswa amekuwa nini?
Mfungwa.
Ni kwamba shetani alianza pambana kwanza na Yeremia asione tena kama yeye ni mubarikiwa, akapiga upofu wake. Hata mle gerezani malaika anakuja kuongea na Yeremia kwamba atafanya mambo ambayo hajawahi kufanyika. Bado Yeremia haelewi kwa sababu lango amewekwa ndani na kuna lango limefungwa.
Yes.
Alikuwa kwenye uwanda wa walinzi, alikuwa kwenye chumba cha ndani. Ni kwamba kuna lango la nje na kuna lango la ndani, yote yamefungwa.
Yes.
Mpaka anashindwa kusikia, mpaka neno likaja mara
ya pili.
Hivyo unanielewa vizuri? Ndio maana vita vya malango ni vita vya kuwa navyo makini sana.
Amen.
Biblia inasema kwa habari za Petro, malaika anashuka anamwamsha Petro, anampiga ubavuni, amka. Lakini malaika anafanya nini? Baada ya kumwamsha anamwambia vaa. Malaika alifanya nini? Jambo la kwanza, malaika alipambana kufungua malango.
Amen.
Maana hata akimwamsha malango yasipofunguliwa atabaki mule ndani.
Yeah.
Lango la kwanza, la pili mpaka la tatu la kuelekea mjini, ndipo malaika akamwacha aendelee sasa.
Yes.
Kuna watu wameomba na deliverance zao zimeonekana, lakini kwa sababu bado malango hajakuwa wazi, wanaendelea kuteseka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Leo malango yatafunguliwa.
Amen.
Na utatoka, utapiga hatua.
Amen.
Mahali ambako ulikuwa upigi hatua, na tabiri nikisema utapiga hatua kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Tuko hapa kumtangaza Mungu anayefungua malango.
Yes. Amen.
Uko gerezani, malango yatafunguka, utapiga hatua.
Amen. Yes. Amen.
Mpaka malaika anapita mbele ya Petro, lango linafunguliwa, wanapita.
Yeah.
Malaika alimwacha Petro akiwa amehakikisha lango la mwisho la mjini limefunguliwa.
Ndio.
Na ndipo akamwambia endelea.
Yes.
Umeonekana mbele za Bwana.
Amen.
Tatizo ilikuwa bado ni malango.
Amen.
Kuna nguvu mpya leo.
Amen.
Inaenda husika katika malango yako.
Amen.
Tunaenda achia watu huru leo.
Amen.
Sikia, hatutakuacha ukiwa ndani ya malango ya kipepo.
Amen.
Tutakuchomoa kwanza ndani ya hayo malango.
Amen.
Alafu ndipo tutakwambia nenda ukafanikiwe.
Amen.
Na ibada ya leo tunaenda ruhusu watu kufanikiwa.
Amen. Amen.
Maana tutawatoa kule kwenye magereza.
Amen.
Magereza ya kipepo.
Yes.
Sikia, watoto wa Mungu, kuna shetani akikuweka kwenye malango, kwenye magereza, hafungi na tumilango ovyo ovyo. Kuna mtumishi wa Mungu, kuna jamaa mmoja alikuwa ni wa nje ya Israel, anaitwa Koreshi. Anaambiwa nitafungua malango ya shaba na mapingo nitakatakata, nitasawazisha. Anasema hazina zilizofichwa gizani ni zilizo mahali pasiri. Lakini first Mungu anaanza nitafungua, nitavunja vunja.
Yes.
Ni kwamba Mungu hakusema nimekupa hazina za gizani, alianza na neno nitavunja malango ya shaba.
Come on.
Kuna watu shetani anapowakamata anaweka malango ya shaba mahali pao pa kupitia. Shaba ni tofauti na chuma. Shaba ni kwamba nguvu inayotumika kufunga malango yako ili usifanikiwe sio nguvu ya kirahisi kama unavyofikiria.
Yes.
Ndio maana Mkristo anatakiwa akianza kuomba aombe maombi ya uhakika, sio maombi ya lele mama.
Yes.
Kwa sababu kilichofunga mahali pako pa kupitia sio rahisi kama unavyofikiria.
Ndio.
Na kama watu kuna imani nyingine huwa ni utapeli wa imani. Unasikia ukishamwamini Yesu Kristo imekwisha. Nakataa mimi. Biblia inasema tangu Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, sio kwa ulegevu, sio kwa lele mama.
Yes.
Na sisi tunatakiwa, kama ukishamwamini Mungu imekwisha, tulikuwa tena haina haja ya kukusanyika.
Yeah.
Nikimwamini Mungu nabaki nyumbani kwangu.
Yes.
Na ndio maana wale watu nasikia wanaanza kusema na nyumbani ninaweza nikaomba, huyu tayari kuna lango limeanza fungwa.
Amen.
Lazima akombolewe kiufahamu.
Ndio.
Anasema msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
Yes.
Na ajitengae na wenzake kutafuta mapenzi alaaniwe. Haleluya. Sasa kuna watu Samuel unakutana anajitengeneza, anajiweka kwenye mfumo wa kiroho. Nipo kwenye usiache kukusanyika pamoja na kuomba. Hatukatae. Biblia inaruhusu maombi ya binafsi kuzungumza na Mungu, lakini pamoja na hayo maombi tusiache kukusanyika.
Come on.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo nataka niseme na wewe kwamba wewe unatakiwa kuamuka kiroho kuliko kila kitu.
Amen.
Wewe unatakiwa kusimama na Mungu kuliko kila kitu.
Amen.
Maana ukiwa mdhaifu, shetani ataweka malango ya shaba, mapingo ya chuma.
Yes.
Utahangaika wewe na jinsi ulivyo mzuri kwa kukata tamaa. Utakata tamaa vizuri.
Come on, daddy.
Utakata tamaa. Unajua kuna watu fulani fulani kwenye kanisa, yani anataka maisha yake yote awe ni mtu wa kutiwa moyo. Wewe utatiwa moyo kila siku?
Hapana.
Kama umebahatika kutiwa moyo mara moja, shukuru Mungu, sema na mimi naamuka. Sikia, kuna siku tataka nikutie moyo na mimi nimevunjika moyo, itakuwaje sasa? Na mimi na maumivu yangu itakuwaje sasa? Na ndio maana tunatakiwa kusimama.
Yes.
Tunatakiwa kuamuka.
Ndio.
Tunatakiwa kukataa udhaifu.
Yes.
Tunatakiwa kumpenda Mungu.
Amen.
Tutoke katika hiyo hali ya usingizi wa kiroho.
Kama daddy. Yes.
Mtu aliyefungiwa malango anapendaga kila siku apigiwe simu, njoo ibadani, njoo. Mimi ukiona hata mwaka umepita sijakupigia simu, sema asante Yesu nanijua.
Amina.
Kuna wakati Mungu anatuzuia hata sisi tusikupigie simu, afu Mungu aone capacity yako ya uamsho ukoje.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakutana hii hata hawataki kunijulia hali.
Amen.
Hapana, wewe vipi? Njoo hapa tuombe malango yafunguke. Sikia, Shetani akitaka kukufunga vizuri, anaweza kanifanya hata mimi baba yako wa kiroho nikusahau.
Yes.
Nikusahau kabisa. Alafu mbone kama ana ubaguzi? Mbone kama anabagua? Mbone kama na wewe uko kwenye vita.
Kweli kabisa.
Pigana vita vyako vizuri.
Amen.
Usipopigana vizuri, unaweza kuja ukaona nimekuchangamkia mwezi mmoja.
Amen.
Titi, ukiona mwezi mwingine, yani shukuru Mungu ule ndio ulikuwa ni wakati wako.
Amen.
Sasa utabaki hali iwe ile ile. Sikia, kuna wakati wa kumlisha mtoto na kuna wakati wa kumwacha mwenyewe ajilishe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mkristo ambaye bado malango yake yamefungwa, akiona baba amekuwa mbali kidogo anasema yale yale. Yale Toka katika hali hiyo.
yale. Amina.
Toka katika hali hiyo.
Amen.
Ukiona umefika mwanya umetokea, anza sasa pambana.
Ndio.
Jisimamie sasa.
Yes.
Amka sasa.
Ndio.
Pigana vita vizuri.
Yes.
Sikia, vita vya malango mpendwa. Hey. Unaona hata mimi hapa nakuhubiri hapa mbele. Vita vya malango vikikaa juu yangu, kesho unaweza kunikuta barabarani na lewa. Hivi unanielewa vizuri?
Yes.
Tatizo ni sababu watu hata na mimi ni binadamu. Ko nisiposhughulika na vita vya malango. Mimi naelewa hilo.
Kweli.
Najua kwamba natakiwa kupigana na hivi vita.
Kabisa.
Wewe je? Wewe zaidi, asante kwa kujibu vizuri. Kuna mtu anakuta tu amejazwa kidogo, ameomba kidogo, mambo yametokea, anasema ndo mwisho. Vita vya malango. Ni watumishi wangapi wenye upako, lakini vita vya malango vilivyosimama walimaliza vibaya na wakafa vibaya.
Yes.
Sasa wewe je? Unataka njoo, njoo, sikia, amuka.
Amina.
Najua ukitaka vita vya malango vikuachie, ni yule mtu akisikia siku ya ibada, muda wa ibada, anasikia anawashwa, hawezi kukaa ndani, Hawezi kutulia.
Ndio.
Lakini vita vya malango vikikukamata, hata ikifika saa 1, unajua ndo muda wa kwanza utafuta tena shuka, unasikilizia tena. Sema Mungu niokoe.
Mungu niokoe.
Mungu niokoe.
Mungu niokoe.
Unajua pia watu ambao wako kwenye vita vya malango huwa wapendagi neno linaloumiza, linalowaponya. Wanapenda mbwembwe.
Kabisa.
Wanapenda story.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anapenda mtumishi asimame mbele aanze kujisifia mimi nini? Yaani afu aanze kama Mungu story hazitatusaidia na chochote.
Amina.
Wakati mwingine tukifika hapa ni kukusaidia wewe tu. Sasa wewe kama ni mtu wa kupenda story story, ujue vita vya malango vimesimama mbele yako.
Amina.
Kuna wakati tukifika mbele ya Mungu tumtake Kristo apite ndani yetu, tutake nguvu za Kristo zipite ndani yetu.
Yes. Yes. Amina.
Hizi nguvu za Kristo zikipita zinamaliza shida.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasemaje katika kitabu cha Samuel wa kwanza pale tulikosoma? Sauli aliposikia kwamba Daudi ameingia Keila, akasema asante Bwana amemtia Daudi katika mikono. Maana kipindi hiki Sauli alikuwa ni adui ya nani? Ya Daudi, anamtafuta ili aweze kumuua. Akaanza kushukuru. Kwa nini anamshukuru Mungu? Kwa nini anasema Daudi ametiwa katika mikono yangu? Kwa sababu alijua Daudi alipo ni kwenye mji ambao una malango ya komea. Kwa hiyo akifika kwenye lango Daudi hataweza kutoka. Na Sauli anajua atawatesa watu wa mji ule na wataweza kumtoa nani? Daudi.
Daudi.
Sasa Daudi naye anasikia habari jinsi Sauli anakuja kumfuata Keila. Daudi anafanyaje?
Akaomba Abiathari kuhani naivera, akavaa, akaingia mbele za Bwana kuuliza, Mungu, niendelee kujificha Keila ama iweje? Sasa anaanza kumuuliza Mungu, Mungu, nimesikia Sauli anakuja, je, atashuka huku? Ndio. Sasa akifika hapa, hawa watu wa Keila watanitoa na kunitia katika mikono yake? Watakutoa vizuri vizuri. Wewe unajua ukishakamatwa na malango. Kwa nini Mungu, unajua Mungu mwenyewe anaheshimu malango.
Amina.
Ndio maana angalia Yesu mwenyewe alivyokuja anasema mimi ni mlango wa uzima. Amen. Kwangu mtu ataingia na kutoka.
Yes.
Ina maana yeye mwenyewe anaonekana kama lango.
Yes.
Amen.
Amen.
Na ndio anaitwa lango la kondoo. Tutaelewa tu. Tutaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini anaomba Mungu alafu Mungu anamwambia watakutia katika mikono ya Sauli? Kwa sababu Sauli sasa atakuwa amekaa kwenye lango. Aliyoko kwenye lango anapawa kuliko aliyoko ndani.
Ndio.
Sasa hata ukiomba, ndio maana kuna watu wanaomba Mungu, ona shida ipo na bado shida inatokea. Ni kwamba anayekuadhibu yupo kwenye lango.
Ndio.
Maana kwenye lango ndipo panafanyika maamuzi ya walioko ndani.
Yes.
Hata majambazi wakija wakishashika, wakishaingia kwenye lango, wanaweza kuwa tu kwenye lango pala, nyinyi wote mikono juu. Hawakuoni, lakini sauti tu wanakutisha. Walioko ndani wote laleni. Utalala hutalala?
Utalala.
Au utalala hutalala? Kwa sababu aliyoko kwenye lango ana nguvu kuliko aliyoko nje. Mfano mmoja, kuna mzee mmoja majambazi walikuja kumvamia na mke wake alikuwa amepata hela ya mchezo. Kwa wakajua kuna hela iliingia. So mzee kidogo alikuwa ni mjanja mjanja. Ni mzee alikuwa kama na miaka 69 hivi. Sasa huyu mzee chumbani kwake kulikuwa kuna kadirisha fulani. Sawa, majambazi waliingia na silaha, walikuwa ni wanne, wakaingia. Wakafungua mlango wakafanikiwa. Sasa wakaingia naye wakasema, wekeni mikono juu na pesa yote leteni hapa. Chagueni kufa ama kutoa nini? Na tunajua hesabu ikipungua hata 100. Shauri yenu. Kumbe mzee naye alipita kwenye dirisha. Unanielewa vizuri? Akaja kwenye Akaufuta mlango, aliruka kwenye dirisha, akaja naye kwenye mlango, akavuta ule mlango akafunga tena.
dirisha.
Akapiga kwenye mlango. Sasa nyinyi mlioko ndani na wamaliza leo. Pamoja na silaha zao nguvu zikaisha.
Amen.
Wekeni chini. Kila mmoja kuweka Ni mzee babu.
chini.
Kwa sababu kilichompa pao ni nini? Mlango.
Yes.
Kilichompa pao ni nini?
Mlango.
Na akasema ole wenu mtu ajitikise pale na ubaya wote utokee. Mpaka pale msaada wa polisi ulivyokuja asubuhi, mzee mmoja pale kwenye lango anawatishia. Mpaka msaada unakuja wa polisi, walishika wote, hakuna hata mmoja, na hakuna hata mmoja aliyeuliwa ndani kwa sababu ya nguvu ya nini?
Ya mlango.
Kwa aliyoko ndani, shetani akiingia kwenye malango yako umekwisha.
Amen.
Na ndio maana wengi lango linalowatesa ni lango la kale.
Yes.
Lango la kale lilimsimamisha adui kwenye malango ya mafanikio, na adui akaziba malango ya mafanikio. Baada ya kuziba amefungua malango yake, ndo unakuta watu wanateseka.
Yes.
Mpaka Yeremia anasema baba zetu, babu zetu walitenda dhambi hawapo, na sisi twalipizwa kisasi. Ni kwamba babu alifungua lango kale. Sasa kwa kizazi kilichopo wanalipa.
Kuna mtu yuko hapa hakutakiwa kuteseka, ni kwa sababu ya lango la kale. Kuna mtu yuko hapa hakutakiwa awe hivi, ni kwa sababu ya ile lango. Lakini kama Bwana aishivyo, kila malango aliyo kinyume na Bwana tunavunja leo, tunafungua lango sahihi, lango la ukweli, lango la uzima, lango la mafanikio linafunguka siku ya leo.
Amen. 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 Amen.
Wamekufunga sana, umewekwa kwenye magereza, utachomoka humo leo.
Yes. Amen. Amen.
Umefichwa mule ndani, leo unachomoka.
Yes. Amen.
Umekamatwa mule ndani, edha uzao, edha watoto, edha familia, wamefungiwa kwenye magereza.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Leo tunapasua hayo malango.
Amen.
Na lango la kutoka linasimama leo.
Amen.
Yuko Mungu aliye naona mtu mmoja haki yake inachomoka kwenye malango ya kuzimu.
Amen. Amen.
Naona mtu mmoja mafanikio yake yakichomoka.
Amen.
Wewe ulikuwa kwenye gereza, kila ukitaka kuona huoni chochote.
Yes.
Hilo gereza tutapasua malango.
Amen.
Kuna malango mengine yasipofunguka, hazina zilizokamatwa. Alafu nasikia eti mahali pa giza, pasiri, gizani, ni kwamba shetani akifanikiwa kugusa kitu kwenye maisha yako, anakiweka gizani. Na gizani huwezi kuona chochote bila kuwa na taa. Taa ambaye ni Yesu Kristo peke yake, ambaye anaweza mulika popote walikoficha.
Amen.
Nampenda sana Ufunuo, anasema malaika mkuu akashuka akaangaza katika nchi.
Yes.
Kwa nini angaza? Ili watu walioko gizani waonekane.
Come on.
Anahitajika Yesu Kristo katika maisha yake, ambaye ni taa ya ukweli, ambaye ni mwanga, ili haki yako iliyoko gizani iweze kuonekana.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Leo nina ujasiri wa kusema chochote kilichofichwa gizani kwenye maisha yako kitaonekana kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Chochote kilichochukuliwa shetani akakikalia.
Ndio. Amen.
Hata Yesu pale Goligota, wakati anakata roho, damu yake inamwagika, ardhi ikatetemeka, miamba ikafunguka, makaburi yakafunguka, miili ya watakatifu ikainuka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Naona haki ya mtu mmoja leo inaanza kuinuka.
Yes. Amen.
Naona biashara ya mtu mmoja leo inaanza kuinuka.
Amen. Amen.
Mafanikio ya mtu mmoja leo yanaanza kuinuka.
Amen. Amen.
Naona mtu mmoja leo anachomoka kwenye kaburi.
Yes. Amen.
Mtu mmoja leo ndoa inainuka, mafanikio yanainuka.
Yes. Amen. Amen.
Nasikia nguvu ya wokovu ikiinuka, miili ya watakatifu, haki za watakatifu, baraka za watakatifu, neema ya watakatifu ikaanza kutokea.
Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Ulioko hapa leo umejumuika kwenye ibada takatifu, nasema inuka.
Yes. Yes. Amen.
Nasema inuka.
Amen.
Hatuna shaka na vifungo vyao.
Ndio.
Ipo damu ya Yesu.
Yes.
Kuna mlango wa kondoo.
Ndio.
Kuna mlango unenao mema.
Yes.
Ukifunguka, wachawi hawagusi.
Yes. Ndio.
Ukifunguka, laana hazigusi.
Yes. Ndio.
Ukifunguka, wanao laani, laana hazikugusi.
Yes. Ndio. Yes.
Naona mlango unafunguka.
Ndio.
Naona mlango unafunguka.
Amen.
Naona mlango unafunguka.
Amen.
Kuna kikosi kimeandaliwa kufungua milango iliyofungwa.
Amen. Amen.
Napendaga huu mlango ukifunguka, waliokukimbia wanarejea.
Ndio. Yes.
Napendaga huu mlango ukifunguka, heshima imepotea inarejeaga.
Ndio. Yes.
Napendaga mlango ukifunguka, ukiwa mavumbini, unaketishwaga pamoja na wakuu.
Ndio. Yes. Ndio.
Napendaga huu mlango ukifunguka, hata kama umeisha, ukifunguka unarudi.
Yes. Ndio. Amen.
Napendaga huu mlango ukifunguka.
Ndio. Amen.
Ndio maana kanisa tuukimbilie mlango huo.
Amen.
Mlango huo unatia uchungu, lakini ndani yake mna neema.
Amen. Amen. Amen.
Nasema pokea mlango huo.
Napokea.
Mlango uko tayari.
Napokea.
Wa kuingia wanahitajika.
Napokea.
Wa kuingia ni wewe.
Napokea.
Wa kupenya ni wewe.
Napokea.
Wa kuingia ni wewe.
Napokea.
Leo nasema pokea.
Napokea.
Woo! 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 Kuna Nguvu ya Bwana inayopita, inayopita, inayopita.
Come on. Yes. Come on. Yes.
Maandiko yananiambia malaika kapita mbele na Petro naye akapita nyuma.
Come on. Yes. Preach.
Malaika anatembea, hautajiongoza wewe tena.
Preach again. Yes.
Kuna nguvu ya kukuongoza.
Preach again.
Walikuongoza wao kwa wakati huu, naona malaika anakuongoza.
Yes. Ndio. Yes.
Petro yuko nyuma, malaika yuko mbele, ili atoke gerezani.
Amen. Amen. Amen.
Toka huko gerezani, toka huko gerezani.
Yes. Amen.
Yuko malaika mbele.
Yes.
Pokea,
Napokea.
Woo!
Preach again.
Woo! Walitanguliza malango yao mbele.
Yes.
Tuna mtu tunamtanguliza mbele.
Ndio.
Sisi hatuwezi tangulia mbele.
Yes.
Yupo anayetangulia mbele.
Yes.
Kuna nguvu inayotangulia mbele.
Yes.
Tunamwona Yesu alitangulia kwenye mauti ili aachilie uzima wake.
Preach. Yes. Preach.
Yeye akawa lango ili laana ikuachie.
Yes. Ndio.
Nasema pokea.
Napokea.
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 Sikia, lango halifunguki kiurahisi rahisi.
Yeah.
Ili Yesu afungue lango, alipitia mateso, alipitia uchungu mpaka analia pale Golgotha.
Ndio. Yes. Ndio.
Anasema Eloi, Eloi lama sabakthani, yani Mungu wangu mbona umeniacha?
Yes.
Katika maumivu yale mlango ukafunguka.
Amen.
Katika maumivu yale mlango ukafunguka.
Yes. Amen.
Mlango wako unafunguka.
Yes.
Mlango unafunguka.
Amen.
Niko nasikia power.
Yes.
Niko nasikia power inafungua mlango.
Ndio. Amen.
Sio mimi hapa, ni Bwana Yesu anafanya, ni mlango anafanya, mlango anafanya, mlango yuko hapa.
Yes. Amen. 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 Amen.
Nasema pokea.
Pokea.
Oh! Pale Kalvari aibu ya watu iliisha, milango iliyofungwa ikafunguliwa.
Yes. Ndio. Yes.
Nasema pokea ufungulivu.
Napokea.
Woo! Woo! Sema woo! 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 Magonjwa yanapona, shida zinakwisha, aibu inakwisha.
Amen. Amen. Amen.
Nasikia uwepo mkubwa, nasikia nguvu kubwa, nguvu za Yesu, sauti ya Yesu inatawala mahali hapa.
Yes. Amen. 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 Amen.
Inasema, e mwanangu uliyeteseka, uliolemewa na mizigo mizito, njooni kwangu nitawapumzisha.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Kuna mtu anapumzishwa mahali hapa. Kuna mtu anakombolewa mahali hapa.
Amen.
Kuna mtu anaitwa mahali hapa.
Amen.
Kuna mtu anasimamishwa mahali hapa.
Amen. Amen.
Nasema ukiingia kwake hautatoka kama ulivyoingia.
Yes. Amen.
Utatoka na heshima, utatoka na neema.
Amen. Amen.
Turuhusu wachawi wafanye kazi, maana mlango wetu umefunguka.
Amen. Ndio.
Watakaopigana wanachoka bure, kwa sababu upo mlango usiozuilika.
Yes. Ndio.
Watakaoshindana wanachoka bure.
Yes. Amen.
Kuanzia leo nafuta vita vyako, nafuta mateso yako, nafuta aibu yako, nafuta shida zako, nafuta mateso yako kwa nguvu ya mlango uendao uzimani.
Ndio. Yes. Amen. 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 Yes. Amen.
Ribosha katara pa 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 pa.
Come on.
Nguvu za Yesu zinapopita, mlango inafunguka.
Ndio. Yes.
Nani kakwambia watakatifu walikaa makaburini?
Amen.
Nani kakwambia miamba endelea kukaza?
Yes.
Akiwa pale kama lango, miili ya watakatifu ikainuka.
Yes. Ndio.
Hivi leo nainua kila haki yako, iwe biashara, iwe ndoa, iwe kazi, iwe wokovu, iwe uzao.
Yes. Amen. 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 Amen.
Leo nainua, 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 nainua.
Yes. Amen. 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 Amen.
Jehova ananiambia yuko hapa.
Yes.
Jehova ananiambia yuko hapa.
Ndio.
Jehova ananiambia yuko hapa.
Amen.
Riansaka riposaka ripoposakaya rimayabasakataka ripopojiza gloria malevrizanche kontevia limalabrojiza gloria litatatata.
Aruba. Arosaba. Sarasovereba. Arasumenepea. Arakantevena. Sostegeni parade.
Ripo po po po.
Yes.
Pokea ufungulivu wa mlango.
Napokea.
Pokea ufungulivu leo.
Napokea.
Unainuka leo.
Yes.
Ni miaka mingi walikulaza.
Amen.
Leo unainuka.
Amen.
Wamekulaza sana.
Amen.
Wamekufungia sana.
Amen.
Wamekuweka ndani sana.
Amen.
Leo unatoka.
Amen.
Leo unatoka.
Amen.
Leo unatoka.
Amen.
Nasikia urejesho.
Yes.
Nasikia watu kutoka.
Yes.
Nasikia mtu kutoka.
Ndio.
Nasikia mtu kutoka.
Yes.
Nasikia mtu kutoka.
Ndio.
Nasikia mtu kutoka.
Yes.
Nasikia mtu kutoka.
Yes.
Nasikia mtu kutoka.
Yes.
Receive now.
I receive.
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 Woo! Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa.
Amen.
Katika hili neno.
Amen.
Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Unatoka.
Natoka.
Unatoka.
Amen.
Kwenye makaburi yao.
Ndio.
Kwenye makaburi yao.
Ndio.
Kwenye makaburi yao.
Ndio.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Woo! Kama una pochi, shika pochi. Sema pesa zitajaa.
Pesa zitajaa.
Pesa zitajaa.
Pesa zitajaa.
Biashara iko wazi.
Biashara iko wazi.
Wewe shika tu kitajiri tajiri hivi. Shika kitajiri tajiri. Sema pesa zitajaa.
Pesa zitajaa.
Pesa zitajaa.
Pesa zitajaa.
Sema Baba.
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 Kuna mlango.
Kuna mlango.
Haujawahi zuilika.
Haujawahi zuilika.
Ni mlango wa kondoo.
Mlango wa kondoo.
Huu mlango.
Huu mlango.
Uko wazi.
Uko wazi.
Sema pesa.
Pesa.
Zinainuka leo. Sema pesa.
Zinainuka leo. Pesa.
Zina masikio.
Zina masikio.
Sikia pesa.
Sikia pesa.
Pesa sikia.
Pesa sikia.
Njoo.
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 Njoo. Njoo.
Njoo.
Yeah. Naona nguvu isiyokuwa ya kawaida mahali hapa.
Yes.
Naona neema isiyokuwa kawaida mahali hapa.
Yes.
Mikono ya watu inakombolewa leo.
Amen.
Haki za watu zinakombolewa leo.
Amen.
Kama una kadi ya ATM, shika, sema pesa itaingia.
Pesa itaingia.
Na wabariki watu kuwa mabilionea mahali hapa.
Amen.
Kwa nguvu ya mlango wa kondoo.
Amen.
Na wabariki watu kutajirika hapa.
Amen.
Sikia, hautalala tena kiuchumi.
Amen.
Kwa sababu mlango uko wazi.
Amen.
Hautalala kibiashara.
Amen.
Hautalala kikazi.
Amen.
Hautalala kiuzao.
Amen.
Ni mlango uko wazi.
Amen.
Nasema pokea.